Ripoti za watoto wafanyakazi wa nyumbani hususan mabinti kunyanyaswa zimekuwa katika kiwango cha kusikitisha mkoani Mwanza. Licha ya kwamba zipo sababu za watoto hawa kujikuta katika mazingira ya kufanya kazi za nyumbani kama vibarua, vile vile kuna changamoto nyingi wanazokumbana nazo. Kulingana na Cecilia Nyangasi, afisa miradi wa shirika linalotetea watoto wafanyakazi za nyumbani maarufu kama Wote Sawa, anatoa baadhi ya sababu zinazopelekea watoto wadogo kuamua kufanya kazi za nyumbani kama vibarua.
Sio umaskini peke yake unamlazimisha mtoto kuja kufanya kazi. Kuna hiyo uliyosema divorce. Kwa hiyo unakuta familia nyingi ambazo zimeshakuwa kwenye separation, wengi wa watoto wao ndio wanasafiri kuja mjini kutafuta kazi. Kwa hiyo yani tukijumlisha hivyo vitu vyote tunajikuta kwamba sisi kama shirika la Wote Sawa tunatakiwa tuanze kulitatua hili tatizo katika ngazi ya familia. Kwa hiyo kikubwa tulichogundua ni huo umasikini, lakini pia wazazi kutengana. Lakini pia tuligundua unakuta saa zingine watoto wako wana mashuleni, anakosoma ni mbali, kwa hiyo mazingira magumu ya shule ya mtoto.
MCL Matukio imefanikiwa kumpata mmoja kati ya wafanyikazi wa ndani. Hapa anasimulia adha wanazozipitia wakiwa kazini.
Mfano, unakuta kama bosi wengine, yeye kama yeye hawezi kujifulia nguo yake ya ndani, anamweka hapo msichana wa kazi ndiye aje amfulie nguo yake ya ndani. Kuhangaika kuwafulia nguo za ndani kama wako watano wote unaweza kuwafulia nguo za ndani. Mabosi wengine wanakojoa, kwa mfano wana makopo ya kukojoa kwa ndani, ndo kazi ya binti kwenda kumwaga ule mkojo, au ndo kazi ya kuosha lile kopo. Kiukweli inatuathiri sana mabinti wafanyakazi wa nyumbani. Kupigwa na yenyewe ni kero sana. Bora ukaninyima chakula kuliko ni kunipiga. Sababu ambayo inapelekea mtoto kwenda kufanya kazi za nyumbani, kujiingiza anaingia kwenye ajira bado ni mdogo, ni kulingana na uchumi wa pale nyumbani. Kwa mfano kama wazazi hawana kipato, ndio inabidi wanakutegemea wewe ufanye kazi ili uwasaidie wazazi wako au wana wadogo zako pamoja familia kwa ujumla. Ikiwezekana kiundwe chama cha kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani kama vyama vya wafanyakazi wengine.
Abuu Mayanja, kijana lakini pia mzazi, anafahamisha ni kwa nini wazazi wengi wa kiume wanakuwa wanavunja maadili kwa kujihusisha kimapenzi na wasichana wa kazi.
Hii swala linaenda moja kwa moja kwenye upande wa majukumu. Mimi kama baba nina mke, na mke ana majukumu makubwa kwa mume wake. Sasa unakuta wakina mama wanajisahau sana. Kujisahau huko kwa unakuta binti wa kazi anafua nguo za baba, ananyoosha, anatenga chai, ananipokea. Kwa hiyo na wakina baba wengi tunapenda ile wanaita kujaliwa. Kwa unapokuwa unajaliwa moyo unakuwa unaridhika. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni changamoto mojawapo ambayo tunapata sisi wakina baba mpaka kufikiria kuhamia kuvunja maadili na mabinti zetu wa kazi. Ambacho anatakiwa afanye, mama kwanza anatakiwa ajitambue, ajue yeye ni nani ndani ya nyumba na ajue aliolewa ili afanye nini. Kwa hiyo wakina mama inabidi wajue majukumu yao ndani ya nyumba.
Naye Elizabeth Angel, mkazi wa Butimba, anazungumzia masikitiko yake ya namna watoto wafanyakazi za nyumbani wanavyochukuliwa.
Kweli kuna wengine wanaweza kuwa wanaenda kufanya kazi, unakuta msichana wa ndani anafanya kazi kwa mtu, unakuta yani wakati ile pale yani wanaandaa kile chakula wanataka wale kwa pamoja, unakuta ni mtu anamnyanyapaa, anampatia yani chakula yani kidogo kiasi kwamba unasema yani inakuwa ni shida sana.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.